Yule aliyekukosea. Ni kuondoa moyoni mwako kile kitu kilicholeta changamoto. Unaweza ujiulize kwamba nitakiondoaje? Kabla ya kuondoa, jiulize swali hili: hivi mimi nikiwa naumia na mapenzi, ni yupi anateseka kati yangu na yeye yule? Ninapokuwa napitia changamoto kwenye maisha, je, ina maana mimi ndo nateseka au yeye ndo anateseka? Je, ninapokuwa sifahamu ni nini cha kufanya, anayeumia? Ninapombeba mtu moyoni mwangu, ni nani anayeumia? Sasa ukishafanya evaluation za hivyo, ni lazima sasa uamue kuchukua hatua. Nikiwa na maana gani? Ni bora uumie kwa muda alafu baadaye uwe na uhakika kuliko kuishi kwa matumaini yenye wasiwasi. Kuna watu waliachwa na wapenzi wao, lakini mpaka leo hawajawahi kuamini kama wameachwa. Kuna watu wameteswa na wapenzi wao, lakini mpaka leo